Time inaitwa time, inaitwa muda, ndo time poa sana, ni time ya batani yo. Mimi natoka kaka mkubwa Jaba kiongozi, ni Teddy Dage, Edi Chirene, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Leo kwenye batani nina shangwe la kutosha kwa sababu niko na mwanangu anaitwa Papa Mafido. Tutapiga story nyingi sana ambazo zinazohusu maisha yake alipotoka, lakini pia unawajua walimwengu. Niko na mlimwengu Papa Mafido, tutapiga story nyingi sana kwenye batani leo. Crown TV ni kichupa chako pendwa kabisa, najiacha kinyamwezi kabisa, lakini asante kwa Rola Real Estate kwa kutupa location kali. Nenda Instagram kawaulize tu pale, nataka ya vyumba vitatu, nataka ya vyumba viwili, nataka ya chumba kimoja pia. Unapata view la kinyamwezi kama hili, alafu unajiacha wewe na wanao na washikaji zako, birthday party, event yoyote ambayo mnaona kabisa inafaa kwenye usiri fulani hivi, njoo Rola Real Estate, alafu utaniambia Edi noma, umenishauri kitu kizuri pia. Inaitwa Batani. Papa Mafido, mzuka noma sana.
Oh, man. Vipi? Mzuka laana anko.
Leo kwenye Batani ninapiga story na moja kati ya, sasa sijui Papa Mafido ni kuweke kwenye content creator, msanii,
Msanii, si mtu wa sanaa, mimi si sanaa kila kitu, ni msanii.
okay, lakini musician tumtoe.
Ni msanii ambaye ana category nyingi za kufanya, ni content creator, pia ni mchoraji, pia anaimba, anafanya nini, yeah.
Okay.
Hey, mimi niko kote kote.
Kokote kote. Okay.
Yeah.
Inaitwa Batani, mimi naitwa kaka mkubwa Jaba kiongozi, niite Edi Dagi, Edi Chereane, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Leo kwenye Batani niko na Papa Mafido, tunapiga story nyingi. Azam TV ndio sehemu pekee ambayo unaiona Batani, lakini Instagram, YouTube, lakini pia TikTok unaweza kutupata kule kwa maana ya kutazama na kutusikiza pia. Sehemu nzuri nimejiachia inaitwa Rola Real Estate, ndio location ambayo nipo. Hawa ni kampuni ambayo ina deal na apartment. Kwa hiyo kama umetoka nje au uko hapa hapa nyumbani unataka kupumzika sehemu nzuri, wacheki Instagram uweze kupata location kama hii. Wana sehemu nyingi, nenda Instagram watakuelekeza, watakutumia pia, watakuonyeshia kile ambacho wanacho, si ndio? Ni kitu kizuri pia. Mafido, mimi for the first time kukuona, nimeanza kukuona kwenye BSS Bongo Star Search.
Oi. Yeah.
Na nilikuona kama msanii ukatrendi kinoma noma yani.
Yeah.
Hebu turudishe nyuma, tupe background yako kwa ufupi tu, pale ambapo tumemuona Papa Mafido BSS ndo safari yake ilipoanza, au kuna mbanga amezipiga sana hadi akaonekana pale ambapo ameonekana kwenye BSS?
Unajua mimi kipindi naanza lifestyle ya music ambayo nilikuwa ni toka 2007, 2007 mwishoni kwenda 2008.
2007.
Kwenda 2008 ndo nimeanza harakati zangu.
Okay.
Sababu mimi nilikuwa naaminia sana kwenye kipaji. Katika kwenda huku na huku na huku na huku ndo nikaingia kwenye BSS. Lakini kwenye BSS pia nilikuwa naona kabisa kwamba pale labda niende kama creativity, nilikuwa naenda kama creativity. Lakini watu walivyo wakaichukulia ile taswira, ile picha kwamba huyu ni chizi, ni kichaa, ni mtu fulani, hana akili. Kwa sababu mimi nilikuwa ni creativity. Mimi sijatoka nyumbani nafikiria naenda sehemu ambapo kuna watu 10,000. Nitapataje nafasi ya mimi kuonekana kwenye watu 10,000? Ndio inabidi nitengeneze slang, yani umeona ni design. Sasa mimi nikawa naona ile ni njia, lakini kumbe haikuwa, sababu watu walikuwa kichaa au ni chizi. Ndio maana hata kuna siku nilienda Bongo Star Search, Madam Rita akaniambia kwamba kuna kauli moja mimi sikuipendaga, niliambiwaga kwamba Madam Rita wanaona kama ile sehemu mimi ndio sehemu peke yake ambayo naiona kwamba ndio inaweza kunifanya mimi nikawa bora, kwamba mimi sina mchango wote kwenye kile kitu. Ya, nimeshawahi kuambiwa kwamba Madam Rita wanasema huna mchango wote kwenye kile kitu. Lakini nikiangalia miaka mingi Papa Mafido na nilitengeneza mpaka ikawa mtu akitaka kuangalia Bongo Star Search ya Arusha anamfikiria Papa Mafido hatakuja vipi? Umeelewa? Atakuja na slogan gani?
Kwa sababu ulishiriki zaidi ya moja.
Muda mwingi atakuja na slogan gani? Kwa sababu kila mwaka alikuwa anabadilika. Nilikaaga siku moja nikaongea na Mungu, nikamwambia Mungu, kwa nini hichi kitu nakifanya kwa ufasaha, natumia nguvu nyingi. Mimi zile nguo nilikuwa nazichana ni nguo zangu, nilikuwa nanunua bei na nilikuwa sina nguo, najaribu kutengeneza. Kwa nini leo naonekana sio kitu kwenye hichi kitu ambacho huwa napenda kwenda kukitengeneza kuwa bora? Nikakata shauri ya lile jambo,
Ukaanza kuto kushiriki tena.
kuto kushiriki tena.
Okay.
Na kuna siku Mara ya mwisho nilienda Bongo Star Search nilikuwa nimevaa barakoa, nimevaa Kimasai, nikaandikisha jina kila kitu.
Mm.
Umeona? Ili nitaka kuonesha kwamba je, nitajulikana kwa kupitia barakoa?
Mm.
Nimevaa barakoa, nimevaa Kimasai, nilikaa na watu, hakuna picha, hakuna moment zozote nilipata kwa sababu hawakujua kama ni Papa Mafido.
Okay. Du.
Umeona?
Ilikuwa mwaka gani?
Tuseme sijashiriki Bongo Star Search kama miaka mitatu minne hivi, tuseme 2019 20 labda.
Okay.
Umeona?
Mm.
Ni muda muda kidogo sababu nili cancel kabisa ile Bongo Star Search.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo sikupata chochote ile siku niliyoenda. Kwa hiyo nikaona kwamba kumbe mimi pia sometimes ninavyoenda vile watu wanachukua zile clip wanaziweka WhatsApp, wanaziweka wapi, wanaweka huku na huku.
Mm. Mm.
Umeona anko? Yeah.
Mm.
Kwa hiyo nikaona, nikakaa nikaanza sasa kusema mimi ni mtu ambaye na maarifa, nimeishi kwenye jamii sababu mimi ni mlimwengu, tofauti wa mimi na watu wengi, mimi ni mlimwengu.
Mm. Mm.
Ukisikiaga usipofunzwa na mamako utafunzwa na walimwengu, ndio sisi.
Na walimwengu, mlimwengu mwenyewe ndo wewe.
Mimi jamii yangu mimi ni mlimwengu, jamii yangu mimi.
Okay. Damu yako wewe, jamii.
Jamii, mimi niko kwenye jamii ya walimwengu, siko kwenye jamii ya watu wa kawaida.
Unasemaje wewe?
Yeah, ndio ninavyokuambia hiyo ni true story nakupa. Siko kwenye jamii ya watu wa kawaida. Mimi niko kwenye jamii ya walimwengu.
Walimwengu ndo watu wa namna gani?
Ndio hivyo sasa, usipofunzwa na mamako utafunzwa na walimwengu. Walimwengu ni watu ambao wanaweza kukuonesha kitu ambacho wewe unakichukulia poa, sio kitu poa.
Ambao ndo nyinyi. Eh. Mm.
Walimwengu wanaweza kukuonyesha kile kitu unachokichukulia ni kikubwa, kwetu sisi sio kitu kikubwa.
Mm.
Hiyo ni jamii kabisa, ina tamaduni zake.
Na mnajuana.
Yeah, of course. Ina tamaduni zake, ina sheria zake, ina vipimo vyake.
Mm.
Umeelewa? Mlimwengu ndio mtu peke yake anaweza akaenda baa. Hana hata shilingi 10, hana chochote. Amefuata mziki, amefuata mziki.
Wakaka.
Nisikilize, nisikilize, nisikilize.
Nakusikiliza.
Yaani mlimwengu ndio mtu peke yake anaweza akaenda baa, hana pesa, hana chochote, amefuata mziki na akaenjoy ule mziki na akaondoka.
Eh, eh, eh. Hiyo baa inakuwa haina kiingilio hiyo.
Hata ikiwa na kiingilio anaweza akalipa.
Ah, okay, hapo nakuelewa.
Lakini yeye hana noma. Mlimwengu ndio mtu peke yake anaweza akasimama kwenye watu waliochukua VIP.
Mm,
Yeye akawa amesimama hapo pembeni hata masaa 5 akawa anaenjoy ule mziki.
mm,
Asitamani pombe za ule mtu. Kwa sababu huku ulimwenguni ni noma huku.
mm,
Huku kuna sheria tumewekeana huku kwamba kuna vitu ukivifanya ukienda tofauti ni noma.
mm,
Ulimwenguni hakutaki tamaa. Walimwengu hataki mtu wa tamaa.
mm.
Ya cha mtu sio cha kwako. Ila cha kwako kinaweza kuwa cha mtu ukiamua. Ya.
Cha mtu sio cha kwako.
Ila cha kwako kinaweza kuwa cha mtu. Ishi nayo hiyo.
Noma sana, noma sana. Ah, turudi kwenye familia. Wewe ni mtu wa Arusha.
Yeah.
Okay. Kabila lako ni kabila gani?
Mimi ni Masai.
Ah, wewe ni Masai kabisa.
Yeah, mimi ni Masai bro. Si unaona nimeweka utamaduni niko sawa.
Yeah, sure, sure, sure.
Mimi ni Masai yeah.
Wewe ni mtoto wangapi kwenye watoto wangapi?
Mimi ni kwa baba.
Mm,
Kwa baba naweza kuwa ni mtoto hata watano.
mtoto wa tano. Ambao mko watoto wangapi?
Baba na watoto wengi. Si unajua Masai tena.
Mm. Kwa hiyo mzee una ulisi wa ng'ombe huko Masaini.
Naweza nikasema sawa au sio sawa kwa sababu si unajua ng'ombe wewe ndio unaona ni kitu, lakini Umasaini ng'ombe sio kitu.
Okay.
Yeah.
Ng'ombe unaweza ukaona kitu Masaini.
Ila ng'ombe sio kitu Masaini. Yaani hilo jambo la kawaida kwa sababu ile ni natural kuwa na ng'ombe.
Okay. Mm. Kumbe ni asili.
Ile ni asili.
Hivi kwa wewe Masai, si ndio? Wamasai kule kwa mfano mtu kama wewe kwa umri wako Masai kule ni unapaswa uoe, si ndio?
Of course. Yaani nikishakatwa kilaioni, nikishatairiwa tu, napaswa kuwa na mke.
Mm. Mm. Okay. Kwa sababu uko mjini huko kipengele kuoa.
Lakini ya sasa kwa sababu niko mjini kidogo, si unajua nimeshakuwa na jamii mbili, jamii ya Kimasai na jamii ya ulimwengu, kwa hiyo kidogo inakuwa ni focus zinakuwa ni nyingi.
Okay. Okay.
Yeah.
Na ukipata nafasi ya kuongea na wazee, wazee wanakushaurigi nini? Kwa sababu wanaamini kwenye kipaji chako kweli, kwa sababu wewe ni mchoraji lakini pia msanii wa kuimba, si ndio?
Wazee
Muigizaji kwa maana content creator, lakini sanaa ya kuchora kama ulivyosema, graphics.
yeah.
Wazee wanakushaurigi nini? Kwa sababu kule nature yao ni ufugaji.
Sasa wazee wangu wengi hawajui mambo ya sanaa.
Mm. Mm.
Wazee wanajua tu kwamba mimi ni mtoto ambaye light ningekuwa nina uwezo wa kuwa kama wao, niwe na boma, niwe sehemu na familia yangu, niwe sehemu na maisha yangu.
Mm. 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 Mm.
Wazee umeona, lakini Wao mambo sijui ya maisha ambayo tunaishi sisi huku wao hawajui. Wao wanachojua sasa hivi hapa kwa umri ambao ninao mimi ningetakuwa ndio nishaoa na wake zangu kama hata ni wawili au watatu au wanne au watano.
Mm. Mm. Okay. Ah, Masai anaweza kuoa zaidi ya wanawake wawili watatu.
Masai anaoa hata wake 100, ni yeye mwenyewe tuna uwezo wake.
Okay.
Umeona?
Mm, mm,
Ya, wao ndio vitu wanavyowish, sio hivi vitu vya huku sisi tunavyoviwish.
mm,
Ya.
mm. Noma sana, noma sana. Wakati unatoka Arusha unakuja Dar, ulikuwa kwenye mahusiano lakini.
Ya, mimi natoka Arusha na kuja Dar, nilikuwa niko kwenye mahusiano.
Mm,
Sababu mimi nilipokuja Dar nilipitiaga changamoto nyingi sana.
mm, mm,
Nilipokuja Dar nilihustle, nimehustle.
mm.
Nimelala Ubungo, nimeokota makopo. Yaani mimi true story, mimi sikuja Dar.
Ah. Kipindi una trend zile BSS ulivyokuja Dar ukaanza tena ukaanza ni kama umeanza moto.
Sasa mimi nimekuja Dar sina ndugu bro. Mimi nimekuja Dar sina ndugu. Mimi nimekuja Dar nilifikia kwa mwanangu mmoja ambaye alikuwa anasoma UDSM hapo. Kwa hiyo katika ile kusoma UDSM hapo ndo nikafikia geto kwake.
Mm.
Sijakaa muda mrefu chuo akamaliza, unaona.
Du.
Kwa hiyo mimi nikarudi sina pa kwenda, nirudi Arusha nifanye nini?
Mm. Na mwana naye alirudi alipokuwa
Kwa hiyo mimi nikajikuta tu automatic sina pa kulala. Nikajikuta yani unajua mwana
na umaarufu wote wa mitandao kipindi kile.
anko, umaarufu sio utajiri.
Mm. Okay.
Ila umaarufu unaweza kukufanya ukawa tajiri.
Mm.
Umaarufu sio kitu kikubwa, ila ni kitu kinachoweza kufanya kikawa kitu kikubwa.
Mm.
Kwa hiyo ni namna ya wewe, ndio maana tunasemaga tumtangulize Mwenyezi Mungu ili kitu unachokifanya akibariki, kikufanye wewe uwe bora wakati wowote.
Mm. Yeah, sure. Mm. Mm. Mm.
Umeelewa? Ndio maana mimi namuamini sana Mungu kwenye mambo yangu, kwa sababu Mungu mimi amenivusha kwenye mambo mengi.
Mm. Mm. Mm.
Shalala nje, shapigwa mwizi, umeona?
Kwa Dar au kwa Arusha?
Ada mimi shalala Ubungo, pale Ubungo Terminal, mimi Ubungo Terminal nishaosha sana mabasi yale, basi likifika tunaosha.
Mm.
Ukikuta sijui mtu amekula chakula amebakiza kama kinafaa, na sisi tunakula.
Kweli?
Yeah, nishaisha maisha bro.
Kesi ya wewe kusingizwa mwizi ilikuwaje? Hebu tupe story kidogo.
Nilinunua Timberland boots.
Mhm.
Afu nikawa kipindi nalokota makopo nikawa ni mchafu. Sasa kuna mshikaji akaniambia, "Wewe vipi?
Mm.
Leta hiyo Timberland boot nikupe hela." Sasa mimi si unajua tena, najua mimi nalala nje kwa sababu nimekosa pa kulala.
Mm.
Lakini silali nje kwa sababu ni kichaa.
Mm. Mm.
Umeona anko?
Mm.
Sasa unajua ile kumpuuza, wapo ni mwizi mwizi. Wewe kweli akanipiga.
Sasa ikawaje ukaponya?
Nilipigwa, yani ni story ndefu, ni kwamba nilipigwa mpaka nikapelekwa hospitali hapo Sinza, wakanikataa, nikapelekwa Shekilango kituo cha polisi kuchukua P3.
Mm. Mm.
Pale pale nikakutana na majanga mengine tena, nikapigwa, nikazirai, nikapelekwa mpaka mochwari Mwananyamala.
Mm.
Umeona ya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo kwenye life tumetumia. Ndio maana naambiaga watu, ukipata nafasi ya kuishi na baba na mama mpaka ukafikisha malengo yako, mshukuru Mungu, usijisifu, kwa sababu kuna sisi ambayo tumeishi mpaka tumekuja kufikia kwenye jamii ya walimwengu, sio vitu vidogo.
Mm. Sure. Sure.
Sababu kwenye ulimwengu hauingii kwa cheti, au uingii sijui kwa pesa, au unaingia kwa sababu ya maisha.
Mm.
Yaani kuna maisha ukipitia utajikuta automatic jamii ya walimwengu ndio ndugu zako.
Mm.
Umeelewa anko? Yeah.
Okay. Na kwenye vipaji vyako vyote, kipi ambacho unaamini kabisa kwamba da hapa ikitokea kimefanikiwa hiki ndio itakuwa noma zaidi?
Mimi naamini sana kwenye ufundi carpenter. Sababu mimi ni carpenter. Unajua carpenter ndio hii mapicha picha, mapicha picha kutengeneza tengeneza nini.
Mm. Mm. Meza hizi.
Umeona ya. Mimi natoa elimu kwa vijana, nimekuwa kila siku nikitoa elimu kwa vijana, lakini sijai kuona income yoyote kutoka kwenye serikali yangu au kwenye watu wangu wa karibu. Umeona wao kuna muda wao wanachukulia kama vile na kariri. Unaona, yani badala wao waone ni kitu kikubwa nafanya, wao wanaona mna uso akili yake, huyu kuna mali anatoa hichi kitu bana. Au kuna watu wanamwambia azungumze hivi.
Mm.
Umeona? Yani wao appreciate. Kwa hiyo tunarudi kule kule. Mimi naamini kitu tunachoweza kufanya, na ndio maana kuna baadhi hata viongozi huwa nikikaa nao nikiongea nao, siwaambiwa kwenye swala la makamera, kwenye swala la nini, naambia bana, mimi nikiweza kupata msaada wa jambo hili na hili na hili ni noma, kwa sababu naamini ndio kitu ninachofanya mimi naishi.
Mm. Mm.
Umeona nko? Yeah.
Okay. Kwa hiyo carpenter Mungu akakujalia ukatoboa pap.
Tutamuona una labda umefungua duka kubwa la kuuza hivyo vitu, si ndio?
Ya, kufungua duka kubwa la kitu, si ukianza na kitu kikiwa kidogo lazima kiwe kikubwa, hilo ni jambo la kawaida.
Si ndo Mungu akujalia sasa watu
Mungu akibless tutafungua zaidi na zaidi.
Mm. Mm.
Lakini tofauti na hivyo, mimi bado napenda jamii, mimi napenda kuelimisha jamii.
Na okay, wewe unapenda sana kushauri yani.
Kushauri ni kitu ambacho napenda, napenda kujitolea sana kushauri watu. Ndio maana sijawahi kuchoka.
Mm. Mm.
Sijawahi kuchoka kumshauri kijana, sababu kijana najua sasa hivi tuna generation ya watu ambao ni ma stupid boy.
Mm.
Ma stupid boy sana.
Mm.
Vijana sasa hivi ni wajinga, ni wapumbavu, yaani hawana chochote ambacho kinaweza kuwafanya ukamuona ni bora, kwa sababu vijana wengi ni wabinafsi, wanaamini kujibinafsisha maisha yao peke yao ndio maisha ambao wanapaswa kuishi.
Mm. Mm. Okay.
Wanakuwa hawana malengo makubwa, hawana income, umeona?
Mm.
Kwa hiyo lazima tuwape elimu.
Mm. Okay. Na ikitokea umepewa nafasi ya kupewa kijana ambao unaamini kabisa kwamba huyu ni mjinga na kijana mwelevu, uishi nao nyumba moja, ambao wote wanatakiwa uongozi, utatumia njia gani kuwaongoza wote wawili?
Kuwaongosha wote kwanza ni kuwafanya wawe aina moja. Haijalishi ni mjinga au ni mwelevu.
Mm.
Inabidi nikuchukue wewe mjinga na ambaye ni mwelevu, niwatengeneze mazingira wote mwe aina mshee.
Mm. Moja.
Mjinga ule ujinga tutautoa, lakini pia lazima ule mwelevu tutumie akili ya kuishi na mjinga ili awe sawa, ili haweze kumshare vitu.
Mm. Mm.
Ni sawa sawa unavyomuona mtoto mkubwa na mtoto mdogo wanaikoga sehemu moja kwa kuamini kwamba ule mkubwa atamuendesha mdogo ili maisha yafanye nini? Ili maisha yaende. Ya.
Mm. Okay.
Ndio njia pekee naweza kuitumia kuunganisha.
Okay. Okay.
Ili mjinga aone anafanya ni ujinga na mwelevu aone ule mjinga anachofanya ni ujinga ili naye ajifunze.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wanajifunza wote kwa pamoja.
Mm.
Yeah.
Mm. Safi, noma sana. Kwa hiyo wewe ikitokea umepata nafasi ya kusomeshwa ukasome, sababu hiyo wanaita ni ndo therapist eh?
Yeah.
Ukipata nafasi ya kusomea hiyo therapist, mtu ka bwana bwana, nataka nitie mzigo hapa bwana, wewe sasa wewe unashauri kutokana na knowledge yako, sasa tunataka uende shule, uende kimisingi kabisa, unaweza ukipewa nafasi hiyo unaweza ukakubali.
Elimu ninayotoa mimi ni elimu ya kiulimwengu.
Mm.
Haihitaji mimi kurudishwa shule. Inahitaji mimi kuboreshwa.
Okay, si unaboreshwa kupitia elimu?
Kwamba yani mimi kuboreshwa ni kunirahisishia namna ya kuwapa watu hiyo elimu.
Mm. Mfano.
Mfano kama makamera, mamaiki, masehemu kama ukumbi na kwa sababu kuna vijana wengi wanatamani kukaa na mimi karibu.
Mm.
Umeelewa? Mimi changamoto nazipokea bro, mimi napokea changamoto nyingi sana za watu waliokuwa kwenye ndoa, watu wasiokuwa kwenye ndoa, waliooa, ambao hawajaoa.
Mm. Mm.
DM zangu zimejaa watu wengi sana. Mtu anataka nimshauri, ananiambia Mafido, mimi nimeoa mwanamke nikiwa mdogo, nafanya vipi niweze kutoka kwa huyu mwanamke au nifanye nini?
Mm.
Umeelewa? Mimi huwa nawapa maamuzi ya kiume. Kama ni mwanaume nampa maamuzi ya kiume.
Mm. Mm.
Kwamba mwanaume aangalie alichokosea. Mwanaume anapaswa kuangalia kwamba hicho alichokosea hakitakiwi kukosoa tena au hakitakiwi kuwepo tena.
Mm. Mm.
Mwanaume anaga mbili. Kwa hiyo kuna muda lazima nipate nafasi nzuri ya kukaa na watu, lazima nijiboreshe kwanza.
Mm.
Yeah.
Okay. Na umeongea hapo kuhusiana na kesi nyingi unazipata watu wanataka kuwashauri, si ndio? Kwa mfano kama hiyo uliongea, anakwambia yeye alioa akiwa yuko mdogo sana, alifanya maamuzi akiwa, si ndio? Okay, ikampelekea ameoa. Sasa hivi kajitambua, kaona kabisa hakudeserve kuwa kwa muda ule, lakini kwa sababu yupo kwenye ndoa afanyeje? Wewe ulimshauri nini?
Cha kwanza huwa mimi napenda kumuuliza mtu kitu kimoja.
Mm,
Mimi hata wewe nikikukuta huko kwenye mahusiano na kuulizaga age yako na age ya mtu uliyomuoa.
mm, mm,
Kama hujamzidi huyo mwanamke miaka 5 na kuendelea, ina maana wewe haukuoa.
mm.
Hiyo sio ndoa. Huo ni ujinga ulifanya.
Ni nini sasa? Kwani ndoa ni umri?
Yeah, of course umri nao pia unachangia. Wewe huwezi ukamwoa mwanamke mwenye miaka 40 afu na miaka 20 afu ukasema umeoa.
Mm. Umeolewa au?
Huo ni ujinga umefanya.
Okay.
Ni ujinga kwa sababu sasa wewe hauwezi kusimama kama mwanaume. Sio huwezi kusimama kama mume. Mume anasimama mtu yote.
Mm,
Alioa na anaye sasa kuna ule kusimama kama mwanaume kwamba sitaki.
mm,
Hauwezi kuwa na mipango. Yaani unajua mwanamke tofauti na upendo anahitaji energy, anahitaji off, anahitaji ufahamu wa kuelewa kwamba huyu mtu ni mtu muhimu. Sasa hatajuaje umuhimu wako? Hatajuaje ubora wako wakati anajua wewe ni sawasawa na mtoto wake?
Anajua ni sawasawa na mdogo wake. Yaani angalia kundi analokuweka na kuweka katika wale watu ambao kwenye akili yake sio watu hawana cha kumshauri chochote, sababu mwanamke ukishakuwa mdogo kwake hauna chochote. Haijalishi. Yeah.
Okay. Na mara nyingi mwanamke ana cheat kutokana na nini? Tamaa, aridhishwe alipokuwepo kwenye mahusiano yake,
Mwanamke kucheat cha kwanza.
pesa au
Wanawake wanachiti kwa sababu tu asilimia nyingi ya wanawake wanaochiti ni kwa sababu wametumika. Wanawake wanaotumika sana wakija kuolewa lazima watachiti kwa sababu anataka kulinganisha ubora wako na alikotoka. Ndio maana mimi nawashauri vijana msioe wanawake waliotumika.
Kaka.
Kaka, hiyo ni true story.
Kwa hiyo mwanamke aliyotumika ndo ana asilimia kubwa sana kwenye kucheat.
Kwa sababu iko hivi, analinganisha. Unajua mwanamke aliyotumika ni analinganisha. Ya, hapo analinganisha kwenye vitu ambavyo sio vya lazima.
Unaamini kuna true love sasa hivi kwenye generation hii?
Ipo kwa sababu dunia ni pana.
Okay.
Watu ni wengi. Ya.
Na mtu anaamini vipi kama huyu ana true love? Kuna element gani unaziona? Kuna dalili gani kwamba da kweli hapa napendwa?
Mimi mwanamke akinipenda, mimi nikitaka kujua kama mwanamke ananipenda, inachukua muda sana.
Kwani?
Kwa sababu hata mimi pia inachukuaga muda sana kumwamini mwanamke. Ila kumhitaji haichukui muda. Mimi kumhitaji mwanamke ni chapu. Wewe njoo, unafaa kuwa na mimi.
Sasa mbona kama hapo unamwambia kiuni atakuja kweli?
Mwanaume anapomhitaji mwanamke ni hao ndio maneno ambayo yanatakiwa kuambiwa. Dada, habari, salama, uko poa, unaitwa nani? Naitwa Linda. Da, nakuhitaji kwenye maisha yangu. Yeye atakwambia maneno hayo ndio, hapana.
Kirahisi hivyo?
Hiyo ndio utaratibu. Hao mambo mengine ni swaga tu.
Okay.
Hizo ni swaga tu. Lakini huo ndio utaratibu kwamba dada, mimi nimekuelewa, nimekuona unafaa kuwa kwenye maisha yangu. Je, uko tayari kuwa na mimi kwenye maisha yangu? Sawa. Mwanaume kumuoa mwanamke ni asubuhi, ila kumwamini mwanamke na take time miaka 10 mpaka 20.
Okay.
Mwanaume mwenye akili timamu.
Na mwanamke kupenda kuhitaji pesa kutoka kwa mpenzi wake sio kosa.
Pesa ya nini labda? Sababu kila
Sio unatakiwa muhudumie.
unajua matumizi yako aina mingi. Umeelewa? Matumizi yako aina mingi. Kuna matumizi ambayo ni standard, kuna matumizi ya lazima, kuna matumizi ya hiari, kuna matumizi ya extra. Umeelewa? Kumpa mwanamke hela chakula kila siku sio ombi,
Ni lazima.
hiyo ni lazima. Kumlisha mwanamke chakula kizuri na kitamu na ambacho anakihitaji sio ombi, ni lazima.
Okay.
Kumvalisha mwanamke vizuri, kumstiri mwanamke kwa nguo sio ombi, ni lazima. Ila lazima na wewe utumie akili yako kutafuta njia mbadala na kile anachokitaka. Demu anataka habaya, unaweza ukamlea baibui. Baibui na habaya zimepishana kidogo sana, ni material tu na zile nakshi nakshi, lakini akivaa aliovaa habaya na baibui ni dressing aina moja. Mwanamke anataka mtandio wa 80,000, hata wa 10,000 nao pia ni mtandio, lakini pia una zile nakshi nakshi, usimtoe kwenye reli. Yeah.
Okay. Kwa hiyo mwanaume ukiwa mbaili ukichitiwa hata usilalamike.
Kuchiti hakuhusiani na mwanamke wako.
Sasa mwanamke wako si kutokana anataka hela kutoka kwako.
Kuchiti pana vitu viwili. Mwanamke anachiti kwa sababu ya kutumika sana,
Tulimaliza huko.
umeona? Na mwanamke anachiti kwa sababu ameamua kwamba hakuhitaji tena.
Okay. Ndo sasa
Sasa mwanamke kutokukuhitaji sio pesa.
okay,
Yaani pesa wanawake wanaekaga tu ni sababu.
umekaa naye chini au umekaa na watu chini. Sababu ni nini? Anakuambia bwana, kiukweli mimi anihudumii. Na sio kwa sababu hana hela, anipi labda hela mahitaji kama hayo, kula, kuvaa, kwa.
Akuhudumii nini? Akuhudumii nini? Sasa mi unaishi kwake?
Hata kama lakini si mpenzi wako.
Sasa wewe huwezi kumhudumia mwanamke ambaye hakai kwako bro. Ulishaona wapi unajenga kwenye kiwanja cha mtu mwingine? Wewe una akili kweli?
Kwa hiyo mwanamke ambaye uishi naye umhudumii.
Kisio mimi, hata serikali ya Tanzania hamna katiba, hamna sehemu pameandikwa kwamba wewe muhudumie mwanamke ambaye hujamuoa.
Asi mpenzi wako?
Bro, mchumba hudumiwi bro. Mchumba hudumiwi bro. Nyinyi ni marafiki wapenzi hivi. Nyinyi ni marafiki wapenzi.
Wapenzi.
Yaani nyinyi ni marafiki ambao mnajamiana. Ndio maana ya mahusiano. Yaani nyinyi ni marafiki mnayejamiana. Sio mke na mume. Nyinyi ni marafiki mnajamiana. Yaani mnafanya ngono zembe, tuseme yani Kiswahili fasaha, nyinyi mnafanya ngono zembe. Ndio maana hata chochote kikitokea hapo ni lawama. Akipata mimba ni lawama, mimi sikujipanga. Umeelewa wangu? Akipata chochote kinakuwa ni tofauti.
Kwa hiyo kwa maana yako wewe mtu pekee ambaye anatakiwa ahudumiwe ni mwanamke wako wa ndoa.
Of course, sio mimi, the world bro.
Kaka, utadate na mtu kweli hivyo?
Sasa sinatakuwa elewe. Unataka nikuhudumia, tujaoana, njoo nikuvalishe pete ya uchumba, nikupeleke kwenu na unipeleke kwetu. Tujue kwamba tuko robo ya ndoa. Changamoto ikitokea siamui mimi, tunaamua sisi na familia yetu, na wewe changamoto ikitokea unaamua wewe na familia yenu. Sio from nowhere tu na kununulia simu afu unaamka asubuhi tu unaniambia unitaki. Kama unitaki, unitaki vipi? Nimetumia milioni 1 million au milioni 2 au milioni 3. Hapo from nowhere tu unaamka unasema unitaki. Mimi nawaambiaga vijana, mfano kama kijana kumuonga mtu unayefanya naye ngono zembe au rafiki ambaye mnafanya mapenzi.
Amba mpenzi, tuondoe ngono, tupunguze makali.
Sio mapenzi. Unaposema mapenzi ndio unashawishi, ndio unashauri vibaya jamii. Jamii waambie ukweli kwamba wale sio wapenzi, wale ni marafiki wanaofanya mapenzi.
Bado tupo na Papa Mafido, tunapiga story nyingi kuhusiana na story za bata, maisha pia. Papa Mafido ni mshauri pia. Kwa hiyo tunaongelea vitu vingi vya kijamii, si ndio?
Yeah. Yeah.
Na kikubwa ni tuwaweke watu sawa, waweze kujua hapa panatakiwa wapite, hapa wasipite, hiki kizuri, hiki sio kizuri pia, si ndio? Kwa mfano mimi napenda sana tuishi kwenye mifano, si ndio?
Yeah.
Ikitokea mtu kamfumania mpenzi wake, tuvae kiatu chako wewe. Ikitokea umemfumania mpenzi wako, si ndio? Alafu nyumbani kwako, kitu cha kwanza kipi utakifanya? Kwa sababu tunajikuta watu wengi wanatumia sana emotion kuliko akili.
Kwanza kosa kubwa ambalo mimi nitakuwa nimelifanya ni kumchukua mwanamke nikaishi naye kwangu bila taratibu za kiserikali au za kifamilia. Umenielewa kwamba sijamuoa alafu anaishi kwangu. Pili, kosa kubwa ambalo linakuwa limefanyika tofauti na mahusiano na kila kitu, kwamba ile ni fedhea nimeletewa ndani kwangu kwa sababu ya wao walishindwa kwenda kufanya mambo yao mbali, akaja kwenye nyumbani kwangu. Kinachofanyaga watu wanapata hasira na kuchukua maamuzi sio hata mapenzi. Umeelewa? Sio hata mapenzi, ni ile dharau kwamba da, mmeshindwa kweli kwenda kufanya mambo yenu huko kote, mnakuja kufanya nyumbani kwangu, nimenunua kitanda mwenyewe, nimenunua shuka mwenyewe, nimefanya nini, ndo hapa hapa ndo riski napatia hapa, Mungu ananibarikia hapa kweli. Mnakuja kuni hekalu langu mnalichafua kweli, staili gani hizo? Ya, kwa hiyo ndio ile mtu anaamua kuchukua uamuzi, lakini sio mzuri pia, na ni washauri vijana, sio vitu vizuri, lakini ndio hivyo vinavyotokea. Ndio sababu yani, sababu unajua hapo mtu anatoka kwenye motion ya mahusiano anaingia kwenye motion ya dharau. Wewe kwa nini umenidharau? Kuna magesti, kuna manini, kuna nini mpaka kwangu. Ndio maana asilimia nyingi watu gesti au mahotelini watu wafumaniwagi kule. Wewe huwezi ukaenda hoteli ya mtu ukaingia ukasema kuna mke wangu huko tuanze kuleta vurugu, hiyo kitu hamna.
Okay.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.